Kwa nyumba kwa mbio. Sisi wote watu wa Nairobi, wale wa ODM na wale wa UDA, tuko kwa broad based government. Tumekuja hapa tukusherekee 73 years. Tunawapatia mapongezi. 73 years ni Mungu mwenyewe, na vile askofu umezungumza, haki umeshika roho yangu. Siku hizi watu wa kanisa wamekuwa hawana hope wao wenyewe. Sasa kama watu wa kanisa wanakosa hope, sisi tutaenda wapi? Askofu, umezungumza habari ya hope, umezungumza habari ya vitu za serikali, umezungumza habari ya SHIF, umezungumza habari ya gender based violence, umezungumza habari ya unity. Umesema lazima tuwe watu ambao tunaamini tutakuwa na hiyo uwezo ya kusurvive, tusikose hope. Forward ever, backward never. Nimekusikiza vizuri na ninaomba watu wa kanisa wenyewe ambao wanalinda makanisa kila saa wanatisha tisha rais wetu na wana prophesize vitu ambao si mazuri, tunasema wao wapate hope, kwa sababu Mungu wetu kweli anapenda Kenya. Mungu wetu kweli anapenda rais wetu. Mungu wetu kweli ameweka rais wetu na party leader wetu Raila pamoja ili Kenya iende mbele, na hatuwezi kwenda mbele bila amani. Hiyo amani inatoka kwa Mungu. God is love. Na kama God is love, hataki nyumba ambayo kila saa inakuwa divided. Anataka tukae pamoja mstari kwanza. Your Excellency, what the governor has just spoken about, femicide, it's not a woman issue. Every time somebody is killed, women leaders are told, "Where are you? What are you doing?" This is a national concern. You know, I saw your counterpart in South Africa actually remove bail completely. And I know it's a constitutional issue and it's a human rights issue, but sometimes we know the persons who are guilty are still being bailed and their cases are taking forever and they are walking scot-free and the woman has been killed, butchered, raped, defiled, dead. I really feel you should take this up. We need a squad. We dealt with terrorism with a terrorism squad. We need a squad in the police force to deal with femicide, to deal with sexual gender-based violence, because it is becoming very scary every single day. Alafu nataka kusema kwa mtandao, wajua kila saa hata huwezi kujua kama kitu imetendezwa ili wapate likes au ni ukweli. Tafadhali, serikali ni yetu sisi sote. Tusiwe kila saa tunaangusha serikali yetu. Kama tunataka serikali ituchunge, si pia sisi tuwe watu ambao tunaheshimu law and order. Hatuwezi kuwa watu ambao tunaweka vitu kwa mtandao ambao labda si haki, alafu tunatusi serikali kutoka asubuhi mpaka jioni. We have to work together. Femicide, nataka wanaume wasimame, waanze kuchunga wamama, waanze kuchunga wasichana, waanze kuchunga sisi, kwa sababu the oldest woman in this country who's been raped is 83 years old. The youngest, 5 months. Tuko na shida. Askofu, lazima tuombe sana ili Mungu ageuze roho ya wanaume. Muanze kuchunga wamama na watoto wenyu. Sahii watakuwa likizo, wewe mwanaume chunga watoto. Na hao watoto wote wetu ambao wanapata mimba wakiwa likizo ni wanaume wetu ambao wanatukosea. Wacheni wasichana wetu, wacheni watoto wetu, chunga mama. Mwanaume simama imara, kwa sababu hata kama utashikwa na serikali, Mungu halali na anaona vile munatenda. Asanteni sana, Mungu awabariki. Congratulations.
Asante. Wamekubatiza Mama Region wa Nairobi.